Kuna time nimekam hiyo area yenyu ya maofisi, nikanotice kuna ofisi ya Jemo hapo karibu yako karibu.
Aha. Yes. Yes.
Hiyo ilikuwa ni kitu mliplan, mliamua like tuchukue ofisi next to each other so we can work together, ama ilikuwa nile moja ameenda akapata akakama akaambia mwingine?
So ilikuwa ni ile, unajua zilikuwa mpya bado, eh?
Yeah.
Hazikuwa occupied.
Yeah.
So ni ile mmoja aliona, na hii ni place poa.
Yeah.
Cause hiyo ndio time sasa tulikuwa tumeshikana poa sana na Jemo, eh.
Yeah.
Every job tulikuwa tunadu pamoja. So tukaamua why not tukue one place.
Yeah.
Hata ikuwe more simpler.
Yeah.
Hata time yenye tuna meet maybe ku brainstorm, itakuwa rahisi zaidi. So tukaamua, kaende kaende.
Yeah. Okay. Na imekuwa nini? Yeah.
Imekuwa poa, imekuwa poa. Naweza sema imekuwa poa.
Yeah, ndio nimekuwa So sasa ndio lazima niulize hii balance unaigetaje? Balance ya okay, kama hizi show zote tatu wewe ndio umezicreate? Hizi The Law in My Mother, Situation na Imposter, wewe ndio umezicreate.
Yes. Na Imposter.
So una balance aje hiyo kitu? Kwa sasa na understand because one show peke yake ni too much headache.
Yes.
Why do three shows?
Ni ile unacheki pia, niko YouTube, eh.
Yeah.
Of course sikuingia kitambo.
Yeah, yeah.
Na pia of course unajua pia YouTube kuna kakitu. Alafu pia bado napenda sana production, eh. I think pia nilipata opportunity ya kufanya kitu yenye nilikuwa nataka zaidi kama mimi.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Cause napenda sana kudo production. Ukiangalia mashow zangu ziko na wasee.
Yeah, yeah, yeah.
Kama Imposter hiyo dunia inaitanga Dunia Kanisani pia, iko na makasti wengi.
Yeah, yeah.
Na ni makasti pia I think pia walipata mahali ya kujisaidia, mahali mtu maybe, cause pia niko na makasti wengi sana wenye wamejijenga na hizo mashow.
Yeah, yeah.
Majina zao wamejenga na hizo mashow. So ni furaha sana kwangu. So ndio I think ndio sitaki ku give up, eh. Ndio nilikwambia kuna time nakuanga na team ya ku brainstorm. Napata kama The Law in My Mother si ukaa chini tuna brainstorm.
Yeah. Yeah.
Dunia Kanisani tunakanga chini tuna brainstorm. Same same pia situation. Cause pia ukiamua ati ufanye peke yako boss utaruka kichwa.
Yeah, yeah, utaruka kichwa.
Cause creativity ni venye tu nilikuwa nimesema creativity kuna time mind block.
Yeah, yeah.
Sana ukiamua ati ni wewe tu peke yako, wewe peke yako, ati nafikiria Dunia Kanisani, nafikiria Situation, nafikiria pia The Law in My Mother boss, haita work. Sitapata show ya kuproduce.
Yeah. Na saa shoot mnaplanaje?
I shoot mi hufanya mainly time yenye, sana sana mi shoot weekends.
Yeah.
Na of course weekday mara moja moja.
Yeah, yeah.
So time yenye na shoot na making sure kama ni The Law in My Mother
Oh, episodes kadhaa.
nimeshoot block.
Yeah.
Ndio nijipee time ya kushoot hiyo ingine.
Hiyo ingine.
Same same, so ni show zote. So unapata kila show nimepangia time yake. So The Law in My Mother tuna shoot block fulani episodes kadhaa.
Yeah.
Tunajipea time ama siku kadhaa tunamaliza episodes kadhaa. Dunia Kanisani same thing, hivyo show zote.
Yeah.
Cause nikiamua ati ni shooting ka episode kamoja na upload, haitatoboa.
Yeah, yeah.
Sitatoboa.
Yeah, 'cause hizi ni kazi mob sana.
Ni job, ni job manze.
Hizi ni kazi mob. Alafu sasa every day unaenda kwa ofisi?
Yes, kila siku naenda kwa office. Sasa unajua sasa pia mimi ni editor.
Yeah, yeah.
Mimi ndio main editor wa Assignment Studios. So lazima niingie ofisi nifanye pia kazi ya kampuni.
Yeah. Oh, okay. So hii Assignment Studios hiyo saa lakini ni different. Hii sasa ni wewe?
Assignment Studios ndio ina produce Classmates.
Yeah. Oh, okay.
Hiyo ndio studio ina produce Classmates. Of course hufanya pia advertisement, hizi TV commercials na pia ma documentaries.
Yeah. Oh.
Kitu siku hizi tufanye ni harusi.
Kwa nini?
Harusi inasumbuanga sana na walipi vizuri.
Yeah, yeah, yeah. Oh, bride anakuambia you didn't get my rights. My good side.
Mm.
Yeah.
Ama wanaenda honeymoon, wanaenda wakiendanga.
Mm. Mm. Na kudeal na wasi sijui committees fulani.
Oh.
Bana, oh, sijui nini.
Yeah.
Oh, na
Wedding au finya, yani unashindwa. Sijui kama ni si maybe tupatange wedding za wazito. I think tungepata ya Akothee tungelipwa vizuri.
Yeah. Lakini maybe yako anajua unafanya hiyo kazi.
Lakini iko there.
Yeah. Yeah. Oh, so documentaries mmeduka gani?
Kuna kampuni tumeweka nayo Nepad.
Yeah.
Hiyo I think ni serikali.
Yeah.
Kuna time tumezunguka Kenya mzima.
Yeah, oh, okay.
Lakini sasa tulikuwa teams kadhaa. So unapata kuna team imetumwa Mombasa, hizo side za Mombasa na huko Machakos, kuna ingine imetumwa na huko Wajir.
Yeah.
So hiyo ndio I think the biggest documentary tushaifanya.
Yeah. Ilikuwa jua?
Ni hizi makaunti. Stories za makaunti, eh.
Yeah.
So unaenda for example kama Mombasa unachukua mashida zao ni gani?
Oh, okay.
Wanaweza taka serikali wasaidie aje. Ilikuwa mainly ilikuwa about hiyo.
Okay. Also inamaanisha mlitengeneza pesa.
Hiyo time tulitengeneza.
Mm. Na shida za watu.
Kwa sababu
Alafu na shida zitasolviwa.
of course.
Kwa gava ya Kenya ijali.
Yeah.
Ati, oh, sijui tuko na hii shida.
Hiyo.
I think hao uziwatch tu wanacheka. Wanashindwa sasa hawa nenda kunini. Kwa kwanza school za history ya hiyo tax yetu kuongezwa unaionaje?
Of course, walisema ati sisi ndio tunachajiwa the cheapest. Of course sina habari,
Yeah.
Mm.
but manzi wametutafuta sana.
Yeah.
Mm. Mm.
Unajua kama wangekuwa na tupromote kama wasanii, I think haina shida.
Yeah.
Lakini sasa government ikuangi na sisi. By the way, wasanii wote wa Kenya, kila mtu amejingangania afike penye yuko.
Yeah.
Yeah. Mm.
Hakuna mahali serikali imesaidia ati, isipokuwa hii time yenye Uhuru alitupatia ngiri 10 10.
Mm. Mm.
Sijui kama iliwafikia.
Zi?
Haikuwa.
Yeah, si hatuko hiyo time I think.
Eh.
Oh, hamuko hiyo time.
We.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio pesa mingi yenye nishaikula ya serikali, 10,000.
Yeah.
Mm.
Cause mimi ilinifikia.
Mm.
Yeah. Ilikuwa time gani? Alitoa?
Hii time yenye kuna time Uhuru ametoa pesa.
COVID. Time ya COVID.
Oh, time ya COVID.
Relief fund.
Oh.
Ati wasanii wapewe kitu.
Yeah, na jina ilikuwa inapelekwaje?
Jina sasa inalingana sasa wewe unachezea wapi.
Yeah. Yeah, kwa hiyo sikuisikia.
Of course kuna wasanii wengi sana haikuwafikia.
Mm.
Na nashangaa ilienda wapi. Of course ilikulwa tu.
Yeah, kuna msee amenunua hao.
Cause alikuwa ametoa pesa poa. I think sijui ilikuwa 10 million ama ilikuwa pesa ngapi, sikumbuki.
Mm.
Alikuwa ametoa pesa poa sana.
Oh, but kama ni 10 million inamaanisha na kila mtu anapatiwa thao 10 inamaanisha that's 1,000 artists. Na tuko wengi. So yeah, tuko wengi.
Tumefika 1000 eh? Lakini wengi hawakupata.
Yeah.
Wengi hawakupata. Niko sure hata wengi wenye walipata ni watu wa Nairobi.
Niko sure kuna salikula.
Wengi hawakupata hiyo pesa.
Ni wenye wana make noise kwanza walinyamazishwa.
Yes, au wana make noise, au ndio wali kuleni hii.
Yeah.
Yeah.
Cause huwezi niambia Churchill pia alikula ngiri 10 kama mimi.
Yeah, yenyewe.
Ati unajua kuna wale wazito pia walikulishwa kitu mzuri.
Mm.
Yeah, yenyewe kuna mtu huwezi patia hiyo, huwezi mpatia hiyo 10,000.
Kuna mtu ungepea 10,000.
Oh, okay. Alafu sasa nini, kuna vile ulisema woji train, ume learn vitu mob sana na YouTube, eh?
Yes.
So ulikamkulanaje vitu na YouTube? 'Cause mi nafikiria ka siko wrong, yeah, ni wewe unaweza ni correct.
Mhm.
Mimi ile time nikilearn Premiere Pro kuna msali nikalisha kidogo, si ndio?
Yeah.
'Cause mi sikulearn na YouTube. Nililearn msali nionyesha ndio nikaendelea. Ama?
Mm.
'Cause nakumbuka kuna wase.
Mi nakumbuka tutorials.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa na watch tutorials? Okay.
Nakumbuka ulikuwa una watch tutorials cause sikumbuki raya inakaa mkukalisha cause ile ofisi tulikuwa tunaenda ilikuwa pale Taveta Road, River Road.
Oh, okay. Oh, okay. Okay. Yeah.
Wow.
Na after sijui nini 1 2 3 visits, unajua kuna vile tuliona ni kama tunawaforce.
Yeah.
Mm.
Ndio nikaamua kunini. So mi ilikuwa hiyo.
Mm.
Unaona mnawaforce.
Ila like muaga na hiyo attitude ya if you want something done well, do it yourself.
Yeah. Mm.
Yes.
So mi nakuwaga na hiyo attitude. So wewe uliamua nini ilifanya ukaamua lazima ulearn?
Kuna time auntie yangu mwenye nilikuwa napenda alipass.
Yeah.
So after amepass, of course nilipata watu wa kunishutia.
Yeah.
Lakini of course sikupata editors.
Yeah.
Alafu sasa kwa nyumba, ule jamaa nilikuwa nimekuambia Max, huyo producer wa Naswa, alikuwa anapenda hizo vitu sana.
Yeah.
Alikuwa anawaka na kampuni inaitwaje? Studio iko hapa West, sikumbuki jina. But jamaa nakumbuka jamaa mwenye studio alikuwa anaitwa Lee. Studio kubwa sana. So alikuwa anawaka huko.
Yeah, yeah.
So alikuwa anawaka pia na producer fulani anaitwa Mouse.
Yeah, yeah.
Mm.
Ni wa video.
Yeah.
So alikuwa amebuy machine. So na akainstall hizo vitu. So mi nikaamua, sina shinda kwa nyumba. Si hizi vitu si nijifunze kuedit hii kitu. Funny thing, nikakata hiyo burial na ikaiva.
Yeah, yeah.
Mm.
Nikamuonyesha ni umeedit hii kitu. Hivyo hivyo ndio nikaanza by the way kupata masaik.
Oh. Yeah.
Nikajifunza kuedit. Hiyo sasa time nilijifunza na Final Cut. Final Cut 7. Nikajifunza kuedit pole pole tu na nikaget. Hiyo kidogo nikaona si hata picha naweza edit, nikaingia Photoshop.
Mm.
Nikaanza pia kuziwatch watch hizo matutorial.
Oh, okay.
Mm.
Nikaedit, nikaona
Yeah.
Mm.
kumbe of course nikuonyesha vitu niliediting hiyo time, of course inakaa nini, but ni kitu by the way ukiangalia, nilifanya kazi mzuri kuliko sahi watu wengine.
Yeah, najua. Yeah, with time mse.
Mm.
Oh, okay.
So hiyo burial ilifufua a lot of things.
Sana. Sana.
Mm.
Yeah.
Ilitoa kitu sikuwa najua niko nayo ndani.
Yeah.
Na ilikuwa ni iliwa huyo auntie yako? What killed her?
Ni maisha tu, ni life.
Yeah.
I think ilifika siku yake.
Oh.
Cause aligonjeka kidogo alafu akaenda.
But hiyo matime unapataga tu ni hizo ma sijui ma brain aneurysm. Kuna kuwaga na hizi ma
Yes.
Mm.
ujinga suaga nazo zina happen, but since we didn't know, tuna assume tu
Yes.
Mm. Mm.
ni whatever.
Manze.
Oh, okay. So umekuwa ukitumia Premiere Pro, eh?
Sasa nikakuja ni Final Cut 7, nikakuja ikafika mahali kuna mashini work nayo.
Yeah. Off. Final Cut hiyo ni MacBook, eh? Mac.
Mac, iMac.
Yeah. So saizi unatumia iMac gani?
Natumia iMac gani? Hii ni iMac gani? Ni latest sana.
Oh, M1.
Sijafika hapo.
Haujafika M1?
Sijafika hapo.
So inachukua how long
Ku?
kurender, for example?
So inalingana, unajua rendering pia inalingana na sequence zenye uko nazo ama hizo nini timeline yako inakaaje.
On average. Yeah, on average.
Average, kama umeweka ma adjustment layer na umeweka vitu zingine huko juu, unapata maybe 1 hour.
Yeah, hiyo I think.
Kitu maybe ya 20 minutes.
Uko sure si M1 hiyo?
Kitu maybe ya 1 hour hivi.
Ulibuy one?
Last year but one. Yes, last year but one.
Zikiwa mpya ama si M1?
Zikuwa mpya. Ni machine kubwa vizuri. Ni si M1.
Ninauliza. Yeah.
M1 ni expensive mbaya. M1 si ni kagari bana.
Yeah. Kwani hiyo iMac ya M1 ni dongapi?
Hebu chungulia hapo.
I don't think ni expe hivyo. 'Cause kitu moja nimekam ku respect ya Apple. Wamekuwa wakitoanisha hii waweke hii ingine. 'Cause hapa naona cheki 24 inch ni 190K.
190. Si unaona hiyo ni 24 inch, eh? Si unaona hako ni kadogo.
Wewe yako ni 27?
27, yes.
Oh, 27 inch. Okay.
M1 ni expensive, hata laptop yao ni expensive mbaya.
But hapa nacheki ni from $1,299 buy M1 whatever. Mi after kutest M1 buda jo.
Unasikia manze,
Ya mimi waga like unafikiri Apple wametuchotea. Kwa sababu mwambia watu like the only reason wasi wanapataga show 7 per week ni juu tunatumia M1.
Yes.
So inakuwaga ni ile design. 'Cause kitambo ilikuwaga tukiedit show. Kitambo ilikuwaga tunarenda show 14 hours jo.
Inalala ikirenda.
Na saa hiyo hakuna color grading. Lakini hizo show zetu za kwanza zilikuwaga tu ni camera tipped.
Mm.
Alafu tukishaeka tule tu graphics, unasikia tu ile
Ni hivyo. Alafu unapata una UPS.
yeah.
Usiku kanashtua pap. Asubuhi tena uanze.
Awe uanze. So uko unapata kuna time show iko late iko. So ile siku get Mac Mini.
Yes.
Mac Mini the like the lowest on the lowest end kabisa ni Mac Mini M1 ya 8 GB RAM.
Yes.
So nakumbuka kuna time nimeacha kitu irenda. 42 minutes later naenda naona completed. Nimezoea 14 hours.
Ilishamaliza. Yes. Nashindwa, eh?
Nasema hii kitu haiwezi kuwa.
Mm.
Ni aje?
Wacha niangalie naona ya hii kitu imemaliza. Sasa ikakuwa la sasa wacha tuanze kuweka color grading.
Mm.
Yes.
Wacha sasa tuanze kuweka. So ikakuwa ni vitu tuna change vitu pole pole na bado inaziperform haraka sana.
Yes. Ina performingi poa sana.
Oh, so nini, but kama iko fast hivyo inamaanisha RAM ni mob lakini.
RAM nayo ni mob.
Ni kaa ngapi?
Natumia ni 8 GB.
8 GB RAM. Na bado ina do fast hivyo.
Iko poa sana. Of course ni za kuongeza RAM, lakini inadu poa.
Juu. Oh, okay.
Inadu poa.
Na ulibuy locally ma?
Hapa locally tu.
Yeah. Oh, okay, that's why unasema hivyo.
Locally tu.
Mm.
'Cause niko sure hiyo bei ulibuy nayo locally, ungeweza kubuy nayo the same thing uimport internationally na ikuje.
Of course. Nilikuwa na speed ya machine.
Yeah.
Kachapa hesabu by the time ikuje. Hapana.
Yeah, naweza kuwa nimemiss out hii biashara.
Manze.
Oh, okay. But me I think ile kitu watu wanafaa kula na wewe ni hiyo. Hii job yetu, kama uko ready kupiga job, acha hata usijaribu.
Usijaribu bana. Usijaribu. Hakuna haja ujiaibishe.
Yeah.
Unajua watu wanajaribu. Unajua pia kuna hii issue yenye unataka leo utokee, alafu kesho manze vitu zimeflow.
Yeah.
Of course sijakataa, kuna time of course pia tuko na wasanii hapa Kenya wenye leo ndio ametokea na kesho manze ako all over.
Yeah. Yeah.
Hakukosangi. Lakini pia bado unapatanga wengi pia wenye wanakujanga hivi unapatanga bado hana plan. So unapata after mwezi ama miezi 3, hata anaweza enda mwaka.
Yeah.
Alafu after mwaka manze mnasahau kama kulikuwa na mtu kama huyo, mnashindwa he, kulienda aje? So nasemanga hii unacheki pole pole, I think kutumia steps inasaidianga sana.
Yeah.
Nasaidianga msee sana pia unaenda ukijua vitu, unaenda ukijifunza vitu.
Mm.
Hii kitu nikifanya hivi hapana, nafaa nifanye hivi. Kitu nikifanya, of course pia kuna time inafikanga unashikwa na stress, unashindwa by the way, kwa nini mimi sishiki?
Yeah. Yeah.
Manze Mwafreeka amekuja juzi na manze ameshika kuniliko. How is that possible?
Mm. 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 Mm.
Na wewe umekuwa kwa industry sijui miaka ngapi?
Yeah.
Lakini I think inasaidia hiyo pole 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 cause una grow ukijua vitu.
Yeah. Okay.
Grow ukijifunza vitu mob sana.
Mm. Hiyo kuna nini, 'cause mi umenichanua vitu mob. Sikuwa najua stori za pitching. Mi kuwa na assume tu mpaka kuna time kuwa nashindwa jo, karibu niulize Ian, hii simu yetu iringigi hicho, 'cause
Mm. Mm.
Manze.
like majority of audience yetu ni maboy, so inamaanisha betting companies ni za mess na sisi,
Yes.
Mm. Mm.
alcohol za mess na sisi, acheki, but
Yes.
Mm.
sigetigi ni so mi kuwa najuaga hizi watu hakuna kupitch.
Nienda uwapee idea bana, waambie bana naweza fanya hivi na hivi. Kama sahii kuna team you manage, football team. Nimerealize now by the way ati yes ni team wase wanacheza poa sana.
Yeah.
Footballers wazuri. But nisipoenda niwatafutie uniform hakuna mtu atanipea.
Yeah, oh, okay.
Hakuna mtu atakuja aseme, "Hey, manzi hii team ni poa, hata nitawabaia uniform." Hapana.
Mm.
So uko na timu ya football inaitwa?
Omba mtu.
Wapi?
Mwimuto Whalers.
Yeah, Wailers. Kwani wewe ni mtu wa reggae?
Ni club ilikuwanga kitambo.
Eh, eh.
Yeah.
Ah.
So nikaamua kurevive.
Oh.
So I think wale walianzisha walikuwa mafano wa reggae mbaya.
Yeah, Wailers jo. Yeah, okay.
Nilikuwa nachezea hapo Sungura.
Whalers. So nikaamua ni acha ni revive mavijana wakuwe busy.
Yeah.
Of course nimelearn vitu mob sana cause manze team inataka funding. Na funding si ati niko na hiyo pesa mingi.
Yeah.
Ati yenye naweza lisha kwangu na nilishe team. So lazima niwaombe.
Yeah.
Lazima niombe wasee. Na kwenda kuomba wasee zingine ni pitching na ni club. Na unaenda kupichia club.
Mm.
Ndio at least mpewe uniform na balls.
Mm.
So I think kila sahi uwezi tu tulia ati itakam.
Yeah.
Manze lazima uende uitafute.
Okay. Yeah, so Ian ni waga mtu wa suti. Huyu Ian akivaa suti.
Vae suti. Vaa suti. Enda tafuta.
Huyu kijana akivaa suti, yani Ian waga mtu wa suti mpaka majuzi best yetu hapa Ian alikuwa anaenda kutafuta visa place fulani. Nikamwambia tu Ian usiende na suti, usiende. Usiende, yani. Na wewe tu enda tu casual tu.
Enda kiwewe.
'Cause Ian ukimwambia like hii siku tunapatana na usimpatie dress code, boy atakuja na suti.
Nasema mumeenda games.
Alafu kiatu ina shine, unashindwa huyu msee hii gari iko wapi? Hatuioni.
Maybe ako na maono ya kuwa mchungaji. Unajua mapasta wanapenda masuti.
Yeah.
Eh, eh.
Yeah, so Ian, time ya kupitch hiyo suti ndio tunataka sasa.
Hiyo
Manze,
This is the
tutang'ara.
manze.
Hiyo tutang'ara.
time, that's the time kunini.
Eh. Eh.
'Cause I feel pia au ma corporates as long as, alafu I feel pia ukienda ile time how you don't need them, you want them, you don't need them,
Mm.
Yes.
I feel you still have some level of power.
Ni ukweli. Ni ukweli.
'Cause sisi we want them 'cause they can make our life better and easier.
Mm. Mm. Easier.
Yes.
No, they can motivate us.
But yeah.
Yeah.
But we don't need them.
Mm.
'Cause kiwa need utachange kila kitu.
Mm.
Yeah, utachange show. Sahii ukiwa need by the show unajua utachange.
Yeah. Yeah.
Mtu ndio atadictate venye utafanya show yako.
Mm.
Na ikifika to that point yenye mtu anadictate venye utafanya show, umepoteza show.
Yeah. 'Cause mafans wa iko nini waga, there's a certain level of honesty wana expect.
Yes.
Mm. Mm.
Ile ikitoka haita
Yes. Ni hivyo kwisha.
Mm.
nini. Yeah, so hii football like team, what's your dream with it? 'Cause unataka tu waendelee tu kucheza for fun ama unataka wafike level wanaingia Premier League? Is there a way to the Premier League?
Kitu inanibamba nao ni mavijana wamejitolea sana.
Yeah. Yeah.
Alafu of course ni maboi wadogo. Kama sasa tuko ligi ya sub county. So ni vijana wadogo, ni vijana at least nawaonea mbali sana. Ni vijana I think kama watavumilia, I think tutafika mbali sana. Cause pia nilikuwa nawaambia juzi, wengi wenyu hapa maybe hata si ball itawatoanisha.
Yeah, yeah.
Si football, hii maybe ni time, hapa maybe ni kanjia. Ni ka stepping stone unapitia, alafu ndio mwangaza yako uione mbele.
Yeah.
So nawaona by the way wakiingia Premier League, Cause team yenye ilikuwa before ilikuwa imeenda sana.
Yeah.
But nikasikia oh sijui imekulwa. Unajua timu mingi za Kenya ni kukulwa zinakulwa zinaisha.
Yeah, yeah.
Hoping, naomba sana God asinifikishe that point yenye ati nitaanza kuwa misuse vibaya.
Yeah, yeah.
Ati nikipata funding Ati naenda nakula na familia yangu.
Unajiendeleza tu.
Bana, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Na unajua pale kuna ni watoi, kuna watoto
Yeah.
Mm.
na kuna wale of course wale wameanzisha mafamilia juzi, bado ni familia zao ni mbichi.
Yeah.
So of course yes wako ball, but mchana mzima wanashindanga before wakuje zoezi jioni, mchana mtu ako kibarua.
Yeah.
Na nika kibarua maybe unalipwa 300 ama 600. So jioni wewe unakuja juu ya passion, kukuja kucheza ball, kukuja zoezi.
Mm. Mm.
So dream yangu manze ni kuwatoa pale. Unajua sometimes vijana, sometimes ukizoea one place, ujuange, ama ukizoea chakula ya mamako ujuange chakula ya jirani ni tamu mpaka siku yenye utaonja.
Yeah.
So dream yangu ni kuwatoa at least Kiambu ama Mwimuto.
Yeah.
At least watoke waonje huku nje. At least wajue manze, kuna watu wanaishi na ball.
Mm.
Kina Wanyama si maisha yao wanaishi na ball.
Mm. Mm.
Na kina nani Olunga.
Olunga ni ball.
Mm. Mm.
Lakini sasa ni hiyo kupush. Ni venye nilikuwa nasema kila kitu ni kupush.
Yeah.
Hakuna kitu itakuja rahisi.
Mm.
Jaribu, unajua sometimes pia si ujaribu vitu kama inaweza kuwa maybe ya acting, maybe ni kupitia na pitia.
Yeah.
Mm.
Ni kujaribu na jaribu. Kumbe hata hii si kitu itanitoanisha.
Yeah.
Si kitu itanitoa pale nje manzi nikuwe manzi sasa niko na mali.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Utapata ni kitu tofauti. So inakuanga hivyo, ni kama hivyo venye tulikuwa tunasema mathomo si suruali.
Mm.
Yeah.
Masomo sio suruali.
Mm.
Masomo si suruali.
Unapata yes, unapitia hapo, lakini ndio at least upate ka knowledge kidogo.
Mm.
Ndio by the time unakuja kutoka, yes of course si lazima ati usome.
Mm.
By the way bado unaweza ishi bila kusoma. Lakini sisemi watu wasisome, watu wasome.
Yeah.
But bado pia si ati maanishi bila masomo huwezi ishi, utaishi.
Unaweza enda Imperial na ukuwe successful.
Na ufaulu.
Unaweza enda hivyo. Kama mimi nakumbuka nikiwa primo, kuna manzee wase walikuwanga tu wanakuja last, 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 last.
Yeah.
Saa hii napatananga na mmoja wao nashindwa, kai, yani ni nini ili change? What changed in your life? Na ako successful mbaya.
Boy iko successful mbaya.
Manzee ndaye anaendesha, unaangalia unashindwa, ha, huyu ni boy mwenye alikuwa anakuja namba last chuo. Alafu manzee ni wale wase manzee walimu, unajua sijui shida na namba last ni nini?
Yeah.
Walimu wapendi. Na si namba last tu, hata poor. Na funny thing pia, unajua pia Bible inatuambia that wealth you attract marafiki.
Yeah.
Mm.
Lakini ukiwa mtu poor, manzee wanahepanga.
Mm.
Yeah, poverty.
Ashindwa manzee wanahepa wakienda wapi. So I think ni tulikuwa kwa ball, Tulikuwa kwa ball.
Mm.
Yeah.
Dream yangu ni waingie Premier League ya Kenya, na of course pale kuna maboi wapoa sana.
Mm. Mm.
Na wish manze kuna time tutafika hiyo point yenye pia watakuwa wanapochiwa.
Yeah.
Manze wanasema, manze nataka huyu boy aende acheze sijui wapi, nataka huyu boy aende acheze wapi.
Yeah.
Mi dream yangu ni hata kama ni boy mmoja mwenye nitasaidia kwa hiyo team,
Yeah.
Mm.
itakuwa manze fulfilling mbaya sana.
No change life yake kabisa.
Mm.
Si lazima wote.
Mm.
Huyo mmoja tu.
Yeah.
Mmoja tu.
Oja susemaga hata hii world niko sure kuna boy anaweza cheza ball kushinda Messi,
Mm.
Of course wako.
but hakuwa ipata hiyo chance.
Mm.
Hakuwaipata.
Nacheki. So if you are able to make one person reach the level they're supposed to reach, hiyo ni poa.
Hakuwaipata. Yes.
But sasa since hiyo Mwimuto iko Kiambu, kuna tournament ya Kiambu?
Iko zinakuanga.
Kuna kuaga. Mm.
Ziukwa.
Na new performaje?
Sasa si unajua sasa tujakaa sana.
Yeah.
Tumeanza this year January.
Oh, okay.
Ndio tumewa launch. So sahi sasa tumeanza na sub county. Sasa tuwakimbize pole pole tu. Sub county tuingie county, hizo ma division manini whatever. Cause unajua pia ni possible pia kucheza ligi ya Kiambu na ligi ya Nairobi.
Yeah.
Na unajua pia side ya Nairobi kuna more opportunities kuliko Kiambu.
Yeah.
Nairobi maplayer wa Nairobi wako na opportunities mingi sana.
Yeah.
Kiambu unajua bado ni wako na siasa mingi bado.
Na mshacheza games kadhaa at least tukajua if you have something.
Tumecheza, sasa tumecheza jana tulikuwa tunacheza our fourth game.
Ikaishaje?
Tulitoka draw na timu fulani inaitwa Barcelona.
Yeah. Timu ya wapi hiyo?
Timu ya I think ni ya sijui ni ya wapi, acha nisidanganye, siko sure sijui ni ya wapi. But ni ya Kiambu tu.
Alafu after wamalizana na nyinyi wakaenda wakashinda league,
Manze.
Mm.
eh?
Kuna nini game mob za Kenya wishaga na draw 0-0, 1-1. Hata ukisikia.
By the way tulikuwa tuli nini 1-1. But ni
So umecheza 4 games. Hizo 4 games kuna ya jana ni 1-1.
kuna draw ngapi? Kuna draw mbili, tumeshindwa moja na tumeshinda moja.
Mlishinda ngapi nyinyi?
Tulishinda 2-1.
Na ile mlishindwa?
Tulishindwa bado 2-1.
Yeah. Kwa sure mkutandikwa 7-1.
Hapana, acha nikushow. By the way niko na vijana wanacheza na ni watoi.
Mm.
Funny thing, hiyo ndio timu iko na watoto kwa hiyo ligi.
Yeah.
Hiyo ligi yote tunacheza na mabuda. Mpaka kuna wasanii waambia manzie chezeni vijana msicheze hivyo, msichezee vijana vibaya. Nyinyi ni wazee. Kwa nini sasa unataka kuvunja kijana mdogo?
Yeah. Kijana na mdu ya kitu ingine anaamua.
Kijana anamfanyia maajabu. Jamaa anaona kaka mtu kanipiti bana.
Mm.
So by ukisema ni watoto wako old?
Ni kuna form 2s, kuna form 4s.
Oh, okay.
Of course sasa kuna wale wamemaliza. Ndio nilikuwa nasema mkubwa ndio ametoka kupata mtoto juzi.
Yeah. Oh, okay.
Huyo ndio mkubwa wao.
Mm. Mm.
Yuko how old you?
Sijui ako how old, but ameoa.
Yeah.
Mm.
Na wewe mwenyewe ucheza?
Mimi nilikuwa nacheza.
Ama ulikuwa unachezaga?
Nishaichezea Mwimuto Willis Junior.
Yeah. Oh, okay.
Kitambo lakini.
Oh, hii Mwimuto yenyu jo.
Mwimuto unajua ni kijiji fulani, acha nikwambie tumegawanishwa hivi na ukuta.
Mm. Mm.
Nairobi, Mwimuto.
Yeah.
Mpaka tunaulizanga kwa nini wako tuweka Nairobi?
Oh.
Ukuta hivi. Alafu sasa imewekwa, yani imewekwa mpaka yani hiyo yani wamegawanisha design. Sasa ukiwa Nairobi una feel kweli uko Nairobi kwa sababu kuna hapo hivyo kuna Total petrol station, Kitisuru,
Yeah.
Mm.
nini, yani masonko masonko masonko.
Yeah.
Alafu sasa wanaamua hii side nyingine, hapana bana, nyinyi bakini Kiambu.
Mm.
Na sasa art and sports, since you're involved in both, unafeelaje juu ya Kenya? Like if you could have a sit down na Ruto, what would you tell him about arts and sports?
Kama sports jana, I think jana nimesikia akiongea ati anataka nini kuje, anataka Africa Cup ati 2027 anataka happen Kenya.
Africa Cup. Yeah.
By the way, inaweza kuwa nini poa sana kama itafanyika, that is, kama itafanyika.
Yeah.
Lakini sasa shida unajua kama sports Kenya hatusongi mbele sababu ya nini? Ya politics.
Yeah.
Hizo siasa za ball, unajua Kenya kuna siasa za ball mbaya sana, alafu corruption kwa wingi.
Yeah.
Ndio hatuendi koze. For example, si ati naongea vibaya, but for example kama timu yetu ya Harambee Stars, unajua wewe venye tuko na maplayers hapa chini. Lakini players wa Harambee ni wale wale tu, wale wale tu. Alafu unasikia maybe huyu amewekwa sijui na nani, huyu amewekwa sijui na nani, huyu amewekwa sijui na nani.
Yeah.
But imagine wa come up na nini ya kwenda kutafuta vijana mtaani.
Yeah.
Nairobi tuweke team ya kutafuta mavijana. Haya, twende Kisumu, twende Mombasa, tukue na timu ya Kenya mzima. Boss niambie, hizi si hata World Cup tutaingia.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hizi siasa kidogo kidogo hizi kuwa corrupted, yani ati sasa Mwafreeka anachezea Harambee Stars sababu anajuana na Kinyash, na Kinyash ni sababu anajuana na nani?
Yeah.
Na Riggy G. Sasa nikakuconnect ukaingia.
Yeah.
Na maybe kumbe kuna boy fulani tumefungia manzee ako na talent mbaya, boy mkale mbaya sana.
Yeah, mkali.
Hiyo tu ndio kitu tunalack, hiyo corruption. Hata kwa art kama saizi tumepewa Babu na Mwamba.
Yeah.
Tunangoja tuone ni nini atatufanyia.
Mm.
Of course alitusurprise kwanza, si ametuwekea team at least. At least si ametuwekea Churchill, kina Ziad, kina Kate.
Yeah.
Acha tunangoja tuone, ni kupima tunapima tuone ni nini wanataka kutufanyia ama ni nini wanataka to do nini.
Yeah.
Cause pia wajaekwa hapo pia wakule pesa bana.
Yeah, nani? Yeah.
I hope wanatutetea.
Mm.
Yeah, walisema niita the Kenyan Grammys. Hapo ndio nashindwa sasa hapo. Hii Kenyan Grammys iko inafaa kudeal na music peke yake ama ina deal na kila kitu?
I hope inadili na kila kitu.
Yeah.
Mm.
I hope.
Grammys wana kila kitu ama ni music peke yake?
Grammys ni music. I think Grammys ni music.
Si ndio? Yeah.
Grammy ni music.
At least wangeita the Kenyan Oscars. Na although kwa nini tunaziita jina ingine?
Mm.
Should just come up with a name.
Sasa unasikia usikia hata tunakopi Grammy. Ni ya nini? Si tutafute jina yetu.
Yeah. Tucheki nini?
Tutafute jina yetu tukae unique. But sasa shida ni venye kama Kenya unajua tunakopi everything from nje.
Yeah.
So tunataka kuchukua kila kitu from nje.
Kwanza sasa nini, kuna kitu umemention je, Assignment Studios.
Yes.
Umesema Assignment Studios ndio iko involved na production ya Classmates.
Classmates, yes.
That means ulikuwa one of the creators wa Classmates? Ama ulienda paje ukiwakia the company that creates Classmates?
Classmate mwenye alikuwa creator ni producer.
Yeah.
Producer wake yeye ndio alicreate.
Yeah.
Mimi ni one of the directors for Assignment Studios.
Yeah.
Hivyo ndio tunahusiana na Assignment.
Okay.
Lakini kwanza niliingia kama actor Assignment.
Yeah, oh, okay.
Niliingia kama actor wa Pasua. Haikuwa kama actor. Hiyo time, lakini sasa hiyo time hatukuwa tunawaka under Assignment.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tu tunawaka kama tupatane, tumepatana, tufanye kazi.
Yeah. Oh, ukabaki umegrow mpaka.
But sasa tukagrow, ikakuja tukatengeneza kampuni, tukaingia kama directors.
Yeah. Oh, okay.
Yes.
So hii alafu hii nini, hii story ya tax, kitu ingine pia nashindwa. Watu kama nyinyi wale mko na actors na mko na what, hii tax inafaa kuwaje?
Yes.
Itakuwa gross ama net?
Sasa hata hizo ndio maswali hata nakaa chini si bado sijajijibu. Sababu unashindwa sasa tunaelekea wapi?
Yeah.
15% si ati ni pesa kidogo.
Yeah, ni pesa mob sana.
Mm.
Ni pesa mob.
Oh, ni pesa mingi. Alafu unajua hakuna kitu inauma kama yani hakuna kitu unasaidiwa nayo.
Yeah.
Mm.
Unajua mimi kitu hiyo niuma ni serikali, hakuna kitu imenisaidia.
So watajitetea tu ndio provide na internet, I think.
Mm.
Internet, sahi internet sahi iko world mzima bana. Hata kama wametuprovidea nayo. But manze kama wangekuwa na tusupport, mi sina shida. By the way, nilikuwa nasema mi sina shida kulipa hiyo tax,
Yeah.
Mm.
But hebu tupeni kazi muone kama tutalipa.
Yeah.
Makazi mu make sure ziko, hata muongezee, tutailipa.
Yeah, 'cause kutakuwa na do ya kuilipa.
Kutakuwa na pesa ya kulipa, lakini sasa shida ni muweke tax, hakuna makazi.
Yeah.
Tax itatoka wapi? Kale kidogo kenye nilikuwa nako, kenye nilikuwa nang'ang'ana nako, hako ndio bado mnataka kufikia.
Mm.
Yeah.
Kale kale tu. Wewe una imagine unahama kwa nyumba, unaishi maybe nyumba ya 20,000, Kazi hujabadilisha, kazi ni ile ile.
Yeah.
Kazi unalipwa maybe sijui do fulani. Pesa yako haija change.
Yeah.
Lakini sasa wewe kwa akili yako unataka kuhama kwa nyumba ya 20,000, uende a higher house, and maybe unalipa 35,000 ama 40 na mshahara bado ni ile ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua it makes sense.
Mm.
Na ni same way gava inatufanyia. Saa hii hakuna makazi hakuna kitu, hamtu support, hamfanyi nini, lakini bado mnataka kutukula.
Na hiyo nini 2027 unaona tunaweza get hii kitu?
2027.
If you are betting man, unaweza bet on Kenya having enough to host Africa Cup of Nations.
Of course tuko able kuhost, Kama Qatar walihost, unajua Qatar walicheza kama of course huko kuna pesa, walicheza na mfuko.
Yeah.
So I think tunaweza host. Si ni kubid, tuna bid.
Yeah.
Tunafaa kubid, si ndio? Hiyo kitu ndio tupate, lazima tubid.
Yeah, tunafaa kubid. Lazima tubid, alafu lazima tukuwe na a certain level of stadiums.
Lakini sasa magrao zetu boss, magrao zetu ziko wapi?
'Cause Kasa iko na viti poa, si ndio? Lakini hii
Ni Kasarani tu, Nyayo
Mm.
Nyayo ni mawe, si ndio?
si ilifika mahali siku hizi hata inafanyanga kweli.
But ni mawe
Mm.
Kutoka irenovatiwe.
hata kama ifanye. Ili renovatiwa.
Si wali renovate na haikutumika.
So siku hizi si mawe.
Ni mawe.
Mm.
Yeah, 'cause mtu kalia mawe jo.
Ni mawe.
Kasa kuna time pia ilibaniwa.
Kaseli baniwa pia.
Mm.
Hatuna magrao. I think tuanze.
Hakuna to start with. Hakuna.
Yeah.
I think tuanze kwanza kutengeneza magrao.
Yeah.
Tukitengeneza tu magrao zenye walikuwa wametupromise ile time nyingine.
Mm. Mm.
Hizo vitu tutachapa hapa mbaya sana.
Yeah. Yeah, 'cause Kasa ushaenda game Kasa?
Nimeenda.
Uli asi Kasa nini? Nyayo.
Nyayo sijaenda.
Nyayo nimeenda but tournament ndogo but nimefeel.
Yeah, nishaenda. Kuna zile mawe. Sikia mawe vile kutandika matako.
Mm. Mm.
Kuna mawe fulani.
Nyayo waliweka tu viti. Kuna time wali renovate. I
Yeah.
Mm.
think wakaweka tu viti.
Oh.
Kuna maviti by the Nyayo.
'Cause me the last time nilienda Nyayo ilikuwa ile time ya mawe. Sijaisahau, ilikuwa game
Unakalia mawe.
Mm.
ya Gor versus Posta Rangers. Wanaitwa Posta Rangers. Gor ilishindaga 3-0, lakini ilibidi jo ushaichomeka matako mpaka ukienda home unachukua kioo na
Mm. Mm.
Unaangalia kama ilitokana.
kama iko uangalia
Kama ilitoka ngozi.
Mm.
Ala la.
kaiko sawa ama ime nilichomeka,
Mm.
Wow.
sijaisahau hiyo siku.
Mm.
Yeah, so kuna hiyo level yani ile ni kazi.
Hatujafika, but acha tuone serikali inaenda kufanya nini. Kama president ametupromise at 2027 tunaweza fanya nini, kumaanisha maybe wako na plans za kujenga mastadi poa.
Yeah. Yeah.
Na pia zenye tuko nazo zitengenezwe.
Yeah, wacha tuangalie.
Yes.
Yeah, but sasa nini tukimalizia hii industry yetu unaionaje? Hii industry ya like the digital economy and creative industry, podcasts, acting, music.
Yes.
Yeah.
I think sahi Kenya tumetake nini poa sana. I think tuko kwa route poa.
Yeah.
Tuko highway mzuri venye tunaelekea. Sahi watu hawajoke.
Yeah, yeah.
Sahi wasanii wajoke.
Yeah.
Sahi watu wanafanya kazi. Unaona kama podcast, unaona venye mko wengi.
Mm.
Yeah, yeah, yeah.
Na kila mtu manzi anatafuta content. Kuna mtu atafuti content.
Yeah, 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 yeah.
Kila mtu anajua manzi sahi nini yetu, future yetu iko hapa digital. TV sahi, TV unajua of course wanarenganga sana kununua programs.
Yeah, yeah.
I think imefika point sahi sasa watu wanaamua ukiwa na idea noma usifikirie TV. Unajua kitu ilikuwa inatukazianga kitambo ni uko na idea noma
Yeah.
Mm.
lakini huwezi shoot, Kwanza unataka kuuza idea ama kwanza unataka kushoot pilot ndio uende uuze.
Yeah.
Like high possibility watakataa.
Yeah.
Mm.
Na pia sasa kwanza ukiwauzia script maybe hata wanaweza iba na washoot.
Mm.
Sasa sasa ukiwa na idea kale au need sijui ati mtu sijui kukuambia ati hapana, hii idea fanya hivi ama fanya hivi ama hii idea lazima kwanza sijui shoot pilot utuletee. Hapana, sasa hii shoot kuna platforms za kuweka.
Yeah, yeah.
Weka YouTube. Na kasonge kakisonga.
Yeah, yeah. Na ikisonga do yako si limited.
Yes, ikisonga ikisonga, alafu creativity. Unajua pia TV pia ilikuwa inatukazia vitu mingi sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna maneno huwezi sema kwa TV juu ya PG.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na ni life inafanyika.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Sahii by the way hakuna haja ya kudanganyana. Sahii watoto hakuna vitu wajui sahii.
Mm.
Yeah, yeah.
So bado ukiendelea ati kuficha vitu, unacheki kama venye tulikuwa tunafichiwa vitu ati mtoto ananunuliwa hospitali.
Yeah.
Sahii huwezi ambia mtoto sahii ati mtoto ananunuliwa.
Yeah.
Hiyo utakuwa bana,
Yeah, najua.
Mm. Mm.
atakuuliza uko sawa. Sahii I think tuko ile age yenye hakuna kitu tujui, hakuna kitu watoto wajui.
Yeah.
I think tuko mi nasema penye tunaelekea kama digital ama kama creatives ama kama musicians ama nini, I think tunaelekea direction poa. Na kitu inanibamba ni eti sahii everyone mwenye ameingia, hakuna mtu amekuja na mchezo.
Yeah, yeah.
Yes, tuko wengi, lakini of course hakukosangi jokers, but wengi ni wale wameingia wakiwa very serious.
Yeah, yeah.
Hata kudance, unaona kama sahii nani alijua ati dancing inaweza toa mtu?
Yeah, yeah. Nani iko kwa, umenotice Azziad iko kwa platform zote?
Imagine. Bana.
Mm.
Acheki hiyo ya Ababu na Mwamba iko, hii ingine majuzi tumeenda ya housing yuko
Mm.
Yes.
Mm.
nani yeah.
Imagine, na ni kutingisha mwili.
Mm.
Sasa sahii wewe sahii ati ujaribu mzazi umwambie mzazi, manzi mi nataka kudance. Mzazi wewe uko na kichwa mzuri.
Ha.
Yeah, yeah, yeah.
Hebu tingisha kichwa kwanza.
Hiyo mchezo sitaki. Tingisha kichwa tuone kama iko sawa. Nataka ukuwe daktari.
Yeah, yeah, yeah.
So I think inatupeleka poa, inatupeleka place poa.
Mm.
Kama sahii ndio tuna survive nayo, manze tuko sawa.
Yeah.
Ni Mungu tu, tutashukuru tu God manze kutufikisha hapa penye ametufikisha.
Yeah, but nyinyi na mi work ethic yako jo buda imenishtua. Bibi, nilikuwa najua hizo show ziko, but sikuwa nimefikiria hizi vitu zina nini wagwa every week, kuna hii, kuna hii, kuna hii.
Mm.
Kwa sisi tukianzisha podcast tuko tunaduigi show mbili per week.
Yes. Aha.
Kitambo tuko tuna post ni Wednesday show moja na Friday. Alafu mimi unajua sasa shida ni nilikuwa nisha work for hizi mainstream media.
Yes.
Hizi mainstream media kutumia.
Ah, mbaya.
So the fact is kutumia inakusaidiaga kitu cause inakusaidia kuwork.
Mbaya. Yes.
So niko na feeling weird. Shit, tunaduaje show mbili per week?
Mm.
Haini make sense.
Yes.
Mm.
Cause alafu hizi kazi zetu ni the more you work the more you get paid.
Sasa usipowork shida.
Yeah.
Mm.
So nikafikiria nikaona zi, hata hii tufanye kazi.
Noma. Yes.
So hiyo ni kitu naambia wasee, kwa unataka kuingia hii industry yetu jojua, kama uko tayari kufanya kazi jo, tafuta tu job. Yeah. Cause hakuna mtu atakuamsha.
Hii hakuna. Hii ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Hii ni wewe mwenyewe.
Vile, nani, kwani hii anakuwa anasema ati hakuna alarm? Yeah.
Ukifika hii age yetu huhitaji alarm. Mashida zako ni alami.
Manze. Zinakuamusha tu.
Wewe zinakuamsha.
Yeah. Mm.
Unachapa hesabu manze, uko na mtoto shule.
Mm.
Uko na rent ya kulipa.
Mm.
Yeah.
Lazima kwako ukule.
Yeah.
Ah, bana.
Mm.
Maybe ukue una kichwa mzuri.
Alafu unakumbuka stepdad wako.
Ah.
Nikanio stepdad wako nikisikia tu hata hii story za kwa nimejam na wewe mbaya.
Ah, huyo jamaa huyo naweza taka kummeet nione ako aje.
Mm.
Cause
But ushajua waselezi wajuagi ni lazy. Waselezi hawajuagi ni walezi.
Of course haezi jua. Atajua aje.
Wanaonaga ka kuna moja tulichekaga sana na Ian na pia hata wife alikuwaga usiku.
Mm.
Kuna time msee fulani tushamit na msee fulani alafu anatupatia story. I think tulikuwa tunakula ama kitu kama hiyo. So msee anatupatia story kwa like, hey, buda jo, majuzi jo kuna vile nimetembea nimeenda hapa na hapa jo nimepata na bro wangu. Bro wangu ana overwork hiyo. Yeye ana do lakini ana overwork. Jo kisha anafaa atulie, naangalia
Anafaa atulie.
Aje kuoverwork.
msee. Kichwa chako ni mbaya buda, unasema
Bana. Bana.
yeah.
Mm.
Alafu unachikia unaona au ni mselezi. Because ukisikia mtu anasema mtu ana do na ana overwork.
Yes. Huyo ni mtu very lazy.
Cause mtu ana overwork ni msee ana work na kuna pesa.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
But as long as pesa inaingia, you're not overworking.
Uko sawa.
Uko sawa.
Uko sawa, uko sawa.
Yeah.
Mtu lazy hata shetani hawezi kutumia bana. Ni wapi hata shetani alitumia mtu lazy?
Yeah. Yeah.
Anatakanga mtu hardworking.
Yeah.
Mm.
Mtu utafanya kitu.
At least.
Sasa wewe shetani akikupea kazi bana alafu ufanye kazi, atawaka na wewe aje?
Mm. Hauenezi anasa.
Sasa Mungu hawezi waka na wewe na shetani pia waka na wewe.
Yeah. Mm.
Sasa chagua ni side gani?
Mm, mm, mm.
Kama ni kuiba, iba.
Mm.
Usikuwe lazy.
Mm.
Shetani akutumie vizuri.
Hey, yeah.
Kama ni side nyingine pia tumika vizuri.
Mm. Jitolee, jitolee, yani jitume.
Jitolea kabisa, jitume.
Hiyo vile umesema yako ilikuwa ni yako inakuwaga mental, nani pia shaisema yake ni body ili collapse, ilibidi apelekwe hosi.
Yes.
Mm.
Ilikuwa nani? Abel Mutua.
Yes.
Alafu baadaye unaona jo Abel pale ukionaga ile Benz imekupita unajua
Mm.
Imagine,
this is blood, sweat and tears.
Mm. Mm.
Bana, ni bidii yake.
Yeah, ni bidii yake.
Ni bidii.
Yeah, alafu nini kuna kuwaga nasi bado believe art hailipi. Unaweza sema nini juu yao?
I think huyo ni mtu ajui ama ni mtu atu understand cause bado natoa example na mimi.
Yeah. Yeah.
From 2011 sasa tuko 2023.
Mm. Yeah.
Hakuna kitu ingine nishaifanya.
Ni art tu.
Niko tu ndani ya art.
Mm.
Nafanya vitu zinahusikana na art.
Yeah.
Hakuna kitu ingine.
Mm.
Ni art peke yake.
Mm.
Na kama inilipi kumaanisha singekuwa hapa.
Yeah. Okay.
Unaenda kazi kama ule mama mwenye huenda kuuza kibanda pale kwa barabara, ama mama mwenye huenda kumwaga vitu kwa rodi.
Yeah.
Huyo mama si huyu hutoka kila siku kwenda kumwaga vitu kwa rodi, kumaanisha inamlipanga.
Mm. Mm. Yeah.
Kama ingekuwa inamlipa angekuwa naenda.
Mm.
Same thing, kama ingekuwa inatulipa
Mm.
Yeah.
hatungekuwa hapa.
Mm.
Mm.
Tungekuwa
Tungekuwa tulisha give up kitambo na tukaachana nayo.
tukatafuta kazi. Mm.
Tukatafuta kazi ingine.
Mm. Yeah, 'cause hata mi husemaga hii yetu ilianza kimchezo. 'Cause mi na Ian tulikuwaga na ma ideas kibao.
Mm.
Alafu kuna moja ile ilikuwa tumetry hata tukianzisha hii iko nini, haikuwa inafaa kuwa podcast.
Yes.
Tulianzaga kaa like an entertainment variety show. Buda si tumetembea, tumeenda Manakuru kushoot, tukaenda Thika, tukaenda sijui wapi.
Yes.
Hii time yote hatutengenezi do, tunatry kupitch kwa hizi ma TV stations. So eventually of course, best yangu anaitwa Zack, nikasema tuanzisha podcast. After tushaanzisha podcast mpaka na kuna time nadungia Ian namwambia ati, buda unajua suka tu mbele ya kamera tunabonga, tuna at least ka kitu kanaingia iko zi. Vile tumetembea Nairobi.
Yeah.
Noma.
Tulitembea Nairobi mpaka kuna time, unaangalia time ndai niliguza msee.
Mm.
Sijui kama nilikuwa nimechoka, but kuna ndai ilikuwa mbele yetu, nikaiguza kidogo hivi.
Naivasha, eh. Mm.
Ifala katoka kama amejam.
Yes.
Akaniambia let's go. Sijui kama nataka tuende police station.
Eh.
Nikamwambia niko na haraka, wewe chukua ID. Wacha nilikuwa na ID mbili, nikamwacha na ID yangu moja nikaishia. Najua iko nayo pahali anashindwa ufala alienda.
Wiki jamaa kilihipanga hivyo.
Mm.
Yeah. Haujaikuwa kwa situation kayo ile like unaenda kudo job, kitu ya ujinga imehappen, inafaa but you have to do the job.
Yes, lazima ufanye.
Mm.
Mimi I think haikuwa kazi.
Mm.
Kuna mahali tulikuwa tunakimbia, ilikuwa usiku.
Yeah.
Nilipita na jamaa.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Mimi nimepita kwa barabara.
Mm.
Mm.
Nilipita na jamaa mbaya sana. Nilikuwa namuona hapa.
Mm.
Kwa windscreen.
Yeah.
So nikahepa.
Mm.
Lakini kitu ikaniambia na akikufa huyu jamaa atani haunt.
Eh.
Nikarudi nikamchukua.
Mm.
Nikampeleka hosi, hata sikuita polisi.
Oh. Eh.
Nikampeleka hosi, private fulani, ka private hospital fulani.
Wapi? Mm.
Kumkimbiza huko, of course, alikuwa anarusha rusha nini, huyu nilikuwa naona nikaa naenda manze.
Eh.
Nilikuwa naona huyu jamaa ameenda kabisa.
Mm.
Of course nikampeleka hospitali, akarudishwa na madawa, mashindano.
Mm.
Next day akaenda akatumwa sijui wapi aende apigwe picha, akapatikana amecrack.
Skull. Mm.
Skull yake imecrack lakini haikuwa mbaya.
Mm.
Akasema si mbaya.
Mm.
So si akareleasiwa.
Mm.
Kumbe manze family wamenigoja hivi.
Familia yake.
Wanajua ni kale kamutu ka TV, kako na
Mm.
Yeah.
pesa.
Mm.
Mm.
Si gari of course ilikuwa imeshikwa, gari ilikuwa ndani.
Eh. Mm.
So family manze wamenigojea, wanaanza sasa kunihesabia, naanza kuhesabiwa huyu jamaa ako na family.
Mm.
Mm.
Huyu jamaa sijui ako nini, anakuwa kazi. Huyu jamaa, so nikahesabiwa do yenye nafaa kulipa.
Mm.
Of course sasa police station nani anuko ya Muhammad Ali ndio alitutoa kwa hiyo ngori.
Mm. Eh. Mm.
Toa kwa hiyo ngori akasema manze hii area ilikuwa nini Kikuyu, hiyo barabara ya Kikuyu.
Mm.
Ambapo hii area watu wanako katabia.
Mm.
Ukijaribu kugonge mtu wao wanajuanga sasa wewe umewakwamua.
Mm.
But sasa sikuwa naenda job.
Oh. Mm.
Sikuwa naenda, lakini nika situation manze kaliniweka kwa kona nyingine mbaya sana.
Mm.
Kugonga mtu alafu unafikiria amekufa.
Mm.
Ilikuwa ngori.
Alafu sasa watu wanaanza kutafuta money nayo. Na huyu msee mwenyewe alisurvive vizuri, anaweza tembea, anaweza tembea kila kitu.
Yes. Watu wana take advantage. Si alisurvive eh? Jamaa mi mpaka nilikuwa nimeplan mpaka cause unajua nilimgonga viatu sijui zilienda wapi.
Mm.
Yeah.
Nikaamua mpaka nambaia viatu.
Mm.
Hiyo kiatu time yenye namletea si ndio nikapata family wakaanza hizo upuzi.
Mm.
Hata kiatu sikumpatia.
Mm.
Alitembea mguu tupu.
Mm. Oh, ulirudisha tu kwa bag. Uliacha tu kwa bag.
Ah, si ndio? Eh.
Uko umemchukulia viatu gani?
Cause manze, imagine manze, yani nimemsort bili ya hosi.
Mm.
Yani nimemsimamia kila kitu.
Mm.
Hata mtu alitusaidia ni daktari.
Mm.
Sema huyo jamaa alikuwa mlevi.
Oh. Okay. So aliingia kwa baro bila kujua.
Family walikuwa wametuchochea mbaya sana.
Mm.
Hey, hey.
Mm.
Noma.
Oh, history ya family ukuaga jo.
Mm.
Ai.
Mm.
Iya chuko nakumbuka kuna time ile nikiwa ghetto kwa nimechukua Toyota Noah fulani nikapatia akireverse akagonga madha fulani.
Mm. John. Mm.
Alafu sikumgonga hard, ni ile huu madha anapita hivi, huu mtu ana reverse from parking.
Yes.
Reverse from parking autokagi vu. So unatokaga kidogo tu vu.
Yeah, unatoka pole pole.
Mm.
Alimgusa tu huyo madha akaanguka.
Akaanguka. Eh.
Wacha tuende hosi.
Mm.
Pia alitoaga hizo. Alikuwa anataka 2 million.
Eh, manze.
Eh.
Si ndio je?
Eh.
Hiyo 2 million bado naingoja je. Si waambia watu kuna place inaitwa Kajito, ameenda uingoje pesa huko.
Eh.
Mm.
Inakuja je.
Ah. Watu hapa si ndio nakwambia kila mtu ako hapa nje kutafuta. Unajua pia wanatafuta. Wanatafuta do.
Lakini hiyo ni riski jo. Hiyo ya kuitafuta kwanza kwa highway.
Very risky. Eh.
Mm.
Kuzi ulikuwa kwa highway?
Eh.
Hiyo ndio unaenda up jo ukiwa crippled jo.
Risky sana.
Jo.
Kijamaa kilisurvive. Juzi nimepatana na yeye nikitembea tao. Wewe ulikataa kunilipa wewe, ana shout.
Mm.
Eh. Kataa kunilipanga wewe, ni sawa tu.
Mm. Sa how expect kama naendesha gari hii milioni zinatoka wapi? Kuzi gari inaendesha,
Mm.
Eh.
first of all haifiki hizo milioni nafikiria niko nazo.
Mm.
Mi biara ni alone.
Mm.
Nalipia.
Yeah. Oh, so kama mwambie ulimlenga tu.
Yeah, nilimlenga tu.
Yeah.
Nilimlenga tu.
Okay. Huku mtolea zile ngoja tu inakuja. Yeah.
Nalenga tu kienda.
Hustler Fund.
Eh. Eh.
Oh, okay.
Manze, bana.
Yeah, so asante jo Buda. Tumeenjoy sana.
Karibu sana.
And I hope creatives wamelearn kutoka kwako.
Bana.
Hii industry yetu kitaka kukuja fanya kazi. Fanya kazi kama yeye anajua uchapa kazi mpaka macho ukaganika amewaka.
Ye, fanya kazi.
Waso believe mse amewaka.
Kani kama amevuta ndom, eh?
Yeah. Mpaka namtetea niko like zi umse macho zake wagatu hivyo.
Eh.
Mm.
Waso umse iko mavitu.
Ako mavitu mbaya.
Mm.
And then makao yeah,
Nafaa ni advertise tei.
Eh. Ama ndom.
unagaga mavitu 24/7 jo.
Mm. Mm.
So Buda nimeshukuru, tumeshukuru.
Yes.
Wacha tu hope kuna watu wamesikia wakalearn.
Kabisa, kabisa.
Alafu pia vile umeambia wase ingia YouTube, learn what you need to learn, si ndio?
Yes.
Yeah, so imekuwa ni 177. Yeah, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Eko nene.
Iko nini?